Karibu mtazamaji katika magazeti ya asubuhi ya leo. Natumaini kabisa huko mzima wa afya leo ikiwa ni Mei 29, 2025. Matangazo yetu yanarusha live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Kwa nami Pendo Gordon ninayekusogezea magazeti asubuhi ya leo. Sasa nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa ameandika kwamba mambo ya nje yaja na vipaumbele vitano 2025 2026. Katika ukurasa namba 5 hapo umeandikwa, nenda kanunue nakala yako kisha ukapitia katika ukurasa huu usome kwa undani ni vipaumbele vya nje vya namna gani ambavyo vimekuja tena vitano. Lakini pia mahakama yapokea kilo 15 za heroin. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Lakini pia Ruto aomba radhi Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Chadema kujibu kauli ya msajili wa vyama vya siasa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mkutano mkuu taifa, Samia asisitiza unyenyekevu viongozi CCM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia nikiingia katika gazeti la Majira hapa asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Majira wao wameandika Ulega, Wizara ya Ujenzi inavyokidhi kiu ya wananchi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 10 na ukurasa namba 11. RC Chalamila awapa wiki mbili wafanyabiashara wa Kariakoo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Majaliwa aendelea kuwashawishi wa Japani kuwekeza nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Ukraine yatuma zaidi ya droni 100 kuelekea Urusi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Lakini pia Rais Ruto aomba radhi wa Tanzania ni kuhusu sakata la wanaharakati. Rais Ruto asema mataifa hayo yanahitaji ushirikiano imara, jumuiya ya maridhiano na amani yampa tano Rais Samia kwa kuonesha ukomavu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Daktari Mpango afichua siri endelezaji miundombinu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. TAKUKURU yaokoa mamilioni ya fedha kule Shinyanga. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia Samia aandika historia ya CCM, aweka jiwe la msingi ujenzi makao makuu ambao utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 37. Ya ujenzi huu wa makao makuu yanajengewa kule Dodoma. Lakini pia Habari Leo wao wameandika kwamba Ruto awaomba radhi wa Tanzania. Habari kubwa sana siku ya leo ni kuhusiana na rais wa Kenya ambaye ameomba radhi wa Tanzania kutokana na lile sakata la wanaharakati wa Kenya kuja Tanzania kusikiliza kesi ya Lissu. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini pia wawekezaji diaspora juu Tanzania kinara EACT, mambo ya nje yachangia kukuza uchumi. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3. Zaidi ya migodi 13,000 yakaguliwa. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 7. Majaliwa aita wawekezaji wa Japani sekta 7. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 4. Msajili aeleza sababu 7 kusitisha ruzuku Chadema. Katika gazeti hili la Habari Leo wameandika hivyo, nenda kununua nakala yako kisha upitie kwa undani kile ambacho kimeandikwa. Gazeti la Raia Mzalendo, Rais Samia aweka jiwe la msingi ujenzi makao makuu ya CCM. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini ujumbe wa Tanzania washiriki maonyesho ya ujenzi wa viwanda Qatar. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia Rais Ruto wa Tanzania mtusamee. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Stempu za kielektronic zaleta mageuzi makubwa kwa TRA, wazalishaji waongezeka kutoka 58 mpaka 600. Mpwa wa Magufuli amvua nguo Askofu Gwajima, asema alitengeneza wauni wa mteke kisa asigombee ubunge Kawe. UVCCM wamtaka avue kinyago abaki mwenyewe. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mtazamo mpya, maafisa TFC wadaiwa kuchangia kifo cha mjasiriamali ni baada ya kumkuta na mambo 12 za kutengeneza vibao vya kukunia nazi. Walimkimbiza akiwa katika pikipiki wakamwacha akiwa mfu. DC aahidi kuwasomesha watoto wa marehemu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini TRA yamshukuru Rais Samia kuongezea wafanyakazi mambo ya nje waja na vipaumbele 6. Baadhi yake ni kuimarisha uhusiano wa nchi washirika, kushiriki na kuimarisha amani, ulinzi na usalama duniani. Katika gazeti hili ukurasa namba 5 wameandika hivyo. Lakini nikiingia katika gazeti la mwisho hapa, mtazamaji wa SQF TV, gazeti hili la Uelekeo wao wamesema kwamba Samia aridhia nyongeza ya ajira mpya 300 TRA. Lakini Rais Ruto Awaomba radhi wa Tanzania, ufunguzi soko la Kariakoo, RC Chalamila atoa agizo. Lakini pia malipo ya kielektroniki yaipaisha mapato ya serikali. Katika gazeti hili la Uelekeo wameandika hivyo. Nenda kanunue nakala yako kisha ukapitia kwa undani kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo ya Mei 29. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, ulikopo nami Pendo Goto, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nikutakie asubuhi yenye baraka.